Ni wazi sasa kwamba Tundu Lissu analindwa naye Mwenyezi Mungu na malaika wapo upande wake. Usiku wa leo taarifa zingine njema zimemfikia Tundu Lissu akiwa gerezani Ukonga. Mtazamaji, Jaji Mkuu Masaju awaka kwa hasira akiegemea upande wa Tundu Lissu, asema mahakama haitawavumilia wanaokwamisha au kuchelewesha usikilizwaji wa kesi kwa wakati. Tukumbuke hii inajiri jana tu wakati Tundu Lissu mahakamani akilalamika ya kwamba mawakili wa serikali au wa jamhuri walikuwa wakifanya juu chini ili kujaribu kuchelewesha kesi yake isiishe na aendelee kubaki rumande au gerezani. Kabla niweze kuendelea na taarifa hizi njema, niweze kukuelezea kwa upana na kwa undani zaidi. Nimegundua mtazamaji, wengi wenu mnasikiliza taarifa kama bado hamja like video na kusubscribe. Hivyo basi na kupigia magoti na kwa moyo mkunjufu bonyeza alama ya like, kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele. Mahakama nchini Tanzania imeanza kuchunguzwa upya na umma kufuatia matamshi makali ya Jaji Mkuu Ibrahim Masaju aliyeonya dhidi ya ucheleweshaji usio wa lazima wa kesi mahakamani kama kesi ya Tundu Lissu. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Jaji Mkuu alisisitiza umuhimu wa usimamizi wa muda, nidhamu na ufanisi ndani ya mfumo wa sheria. Kauli yake hiyo imefikia wakati mgumu ambapo kesi kadhaa maarufu ikiwemo ya kiongozi wa upinzani Tundu Antipas Lissu zimekuwa zikiahirishwa mara kwa mara na kucheleweshwa makusudi, na hivyo kuibua wasiwasi wa kupatikana kwa haki haraka. Jaji Mkuu alisema wazi kwamba mahakama haitavumilia tena vitendo vinavyovuruga au kuchelewesha usikilizwaji mahakamani. Alisisitiza kuwa pande zote zinazohusika katika mashauri ya kisheria, wakiwemo mawakili, majaji, waendesha mashtaka na maofisa wa mahakama, ni lazima wazingatie kwa makini muda uliopangwa. Kulingana na msimamo wake Masaju, ucheleweshaji sio tu kuwasumbua wale wanaohusika moja kwa moja, lakini pia unaondoa imani ya umma katika mfumo wa haki. Toni yake ama sauti yake ilionyesha uharaka, ikiashiria kuhama kuelekea utekelezaji mkali wa nidhamu ya utaratibu. Matamshi haya yamevuta uhusiano mara moja na kesi inayoendelea ya Tundu Lissu ya uhaini mahakamani ambayo imekuwa ikizoroteshwa na kucheleweshwa mara kwa mara kwa kuahirishwa mara kwa mara, ambayo pia imeahirishwa mara nyingi kwa muda, huku mawakili wa serikali wakiweza kuzua jambo jipya kila siku. Waangalizi wanaona kuwa kesi hiyo ya Tundu Lissu imekuwa ishara ya swala pana la ucheleweshaji wa mahakama nchini Tanzania. Kila kuahirisha kumezidisha mjadala wa umma, huku wengi wakihoji ikiwa haki inatolewa au kuahirishwa kwa muda usiojulikana. Kwa hivyo onyo la Jaji Mkuu sasa linatafsiriwa kama maagizo ya jumla na jibu la ukosoaji unaoongezeka na taarifa njema kwa Tundu Antipas Lissu. Katika vikao vya awali vya mahakama, Tundu Lissu mwenyewe alionyesha kusikitishwa na ucheleweshaji wa mara kwa mara wa kesi yake. Aliangazia adha ya kibinafsi ya kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu, akielezea ugumu wa kubaki gerezani huku kesi za kisheria zikikwama. Hali yake imejitokeza kwa kiasi kikubwa hasa miongoni mwa wafuasi ambao wanaona ucheleweshaji huo sio tu vikwazo vya kiutaratibu, lakini kama aina ya adhabu ya makusudi ya muda mrefu bila kutatuliwa. Malalamiko ya Tundu Lissu yamejikita kwenye hoja kwamba haki inayocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Amesisitiza mara kwa mara kwamba kuahirishwa kwa kesi yake kunaathiri afya yake, ustawi na uwezo wa kujilinda vilivyo. Timu yake wanasheria pia imeibua wasiwasi kuhusu haki ya mchakato ambao unaonekana kuenea kwa muda usiojulikana na kuacha maswali muhimu bila kutatuliwa huku akiendelea kuzuiliwa gerezani. Taarifa hii ya hivi punde ya Jaji Mkuu inashughulikia moja kwa moja masuala kama hayo kwa kuimarisha jukumu la mahakama ili kuhakikisha kusikilizwa kwa wakati na kutocheleweshwa kwa kesi. Alisisitiza kuwa ucheleweshaji unaweka mzigo mzito sio tu kwa washtakiwa bali pia kwa walalamikaji na familia zao. Mkazo wa kihisia na kifedha unaosababishwa na kesi za muda mrefu, alibainisha, unadhoofisha madhumuni ya mfumo wa kisheria ambayo ni kutoa haki kwa ufanisi na kwa haki. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya kisheria mitandaoni usiku huu wameeleza kuwa kesi ya Tundu Lissu inadhihirisha jinsi ucheleweshaji wa taratibu unavyoweza kuingia katika masuala ya kitaifa, lakini sasa Jaji Mkuu ameingilia kati na hii inakuja kama taarifa njema kwa Tundu Lissu. Kinachoanza kama suala la kisheria mara nyingi hubadilika na kuwa mjadala wa kisiasa na kijamii nchini Tanzania, haswa wakati watu mashuhuri wanahusika kama Tundu Lissu. Kuahirisha mara kwa mara kumevutia uzembe wa kimfumo na kuibua Maswali kuhusu kama mageuzi yanahitajika ili kuzuia hali kama hizo katika siku zijazo, ambayo sasa imemlazimisha jaji mkuu kuingilia kati. Jaji mkuu pia alitoa onyo kwamba hatua kali zinaweza kuchukuliwa kwa watu binafsi au taasisi zinazohusika na ucheleweshaji wa kesi. Hii ni pamoja na wataalamu wa sheria ambao hushindwa kutimiza makataa au kushiriki katika mbinu zinazopunguza kasi ya kesi. Msimamo wake unapendekeza kwamba uwajibikaji ndani ya taaluma ya sheria mahakamani utakuwa lengo kuu la kusonga mbele na matokeo yanayoweza kutokea kwa wale wanaokiuka muda uliowekwa. Kwa Watanzania wengi, suala hilo linaenda zaidi ya kesi moja ya mtu binafsi na linaonyesha wasiwasi wa kina kuhusu mfumo wa haki. Kuendelea kushikiliwa kwa Tundu Lissu huku kukiwa na ucheleweshwaji na uahirishaji wa kesi mara kwa mara imekuwa kitovu cha mijadala kuhusu haki za binadamu na utawala wa sheria ambayo imemlazimu jaji mkuu sasa kuingilia kati. Wafuasi wanasema kuwa kesi yake inaangazia hitaji la mchakato wa kimahakama ulio wazi zaidi na wenye ufanisi, wakati wakosoaji wa mfumo wa sasa wanaona kama ushahidi wa udhaifu wa kimuundo. Wakati huo huo, kuna wale wanaotahadharisha dhidi ya kufanya hitimisho bila kuzingatia ugumu wa kesi za kisheria. Wanasema kuwa ucheleweshaji fulani unaweza kuepukika kutokana na hali ya baadhi ya kesi, hasa zile zinazohusisha mashtaka makubwa kama ya uhaini. Walakini, hata kati ya sauti hizi kuna makubaliano ya jumla kwamba ucheleweshaji wa muda mrefu haupaswi kuwa wa kawaida. Msisitizo wa jaji mkuu juu ya nidhamu na ufanisi unatazamwa kama hatua ya kushughulikia masuala haya. Kwa kusisitiza umuhimu wa kuzingatia muda, mahakama inaashiria kujitolea kwake kuboresha mfumo. Ikiwa hii itatafsiri katika mabadiliko yanayoonekana katika kesi zinazoendelea, ikiwa ni pamoja na Tundu Lissu, bado ni swali kuu kwa waangalizi. Wakati huo huo, hali ya Tundu Lissu inaendelea kuvutia ndani na nje ya nchi. Wafuasi wake wanasalia na sauti wakitaka kesi ziharakishwe na kutendewa haki mara moja. Masimulizi yanayohusu kesi yake yamebadilika na kuwa mjadala mpana zaidi kuhusu haki yaliyomfikia hata jaji mkuu sasa, pamoja na uwajibikaji na wajibu wa wale waliopewa dhamana ya kusimamia sheria pia wamehimizwa. Hata hivyo, makutano ya utaratibu wa kisheria na athari za binadamu ni dhahiri hasa katika kesi hii. Ingawa ratiba za koti ya mahakama na kiufundi zinaweza kuonekana kama kawaida, matokeo yake ni ya kibinafsi kwa wale wanaohusika. Uzoefu wa Tundu Lissu unasisitiza ukweli kwamba ucheleweshaji si tu suala la kiutawala tu, bali ni mambo yanayoathiri maisha ya haki na ya utu. Hata hivyo, wakati Tanzania inapitia changamoto hizi, onyo hili la Jaji Mkuu Masaju linatumika kama ukumbusho muhimu wa jukumu la mahakama Tanzania katika kudumisha imani ya umma. Matarajio ni kwamba mahakama zitachukua hatua madhubuti kuzuia ucheleweshaji zaidi usio wa lazima na kuhakikisha kuwa haki inatolewa kwa wakati ufaao. Kwa wengi, mtihani wa kweli utakuwa ikiwa maneno haya yanaongoza kwa hatua ya maana, haswa katika hali za hali ya juu ambapo viwango viko juu sana. Mtazamaji, subiri kabla uweze kufunga video hii na kuondoka, nataka unijuze hapo upande wa comment section. Je, unamuunga mkono jaji mkuu kwa matamshi aliyoweza kuzungumza dhidi ya kuchelewesha usikilizwaji wa kesi mahakamani kama hii ya Tundu Lissu? Au je, wewe mtazamo wako ni upi? Je, unadhani ni sawa kwa mahakama kuchelewesha kesi hizi na kuziahirisha mara kwa mara? Au je, unadhani hawafanyi vyema? Na kuachia uwanja huo wa comment section unijuze maoni yako. Kumbuka ku like video hii na kushare kwa watu zaidi.